Baada ya kutokea kwa ajali iliyosababisha vifo vya watu saba wa familia moja, ikiwemo Sylvester Chambo aliyekuwa ofisa uhamiaji wa uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA pamoja na watoto wake wanne. AyoTV pamoja na Millardayo.com imempata mdogo wa marehemu, amezungumzia kuhusiana na kifo hicho na kusema kwamba Sylvester Chambo pamoja na ndugu zake walitoka kijijini kwa ajili ya masuala ya familia na baadaye walikuja kupata taarifa kuhusiana na kifo chao.
Majina mimi naitwa Rafaeli John Mpichi, ni mdogo wa marehemu Sylvester Archibald Chambo. Msiba kwa kweli umetushtusha watu wote, ambaye mimi ni miongoni mwa watu wa karibu na marehemu na msiba kwa ujumla. Mimi wakati safari wanaiandaa, mimi waliniacha kule Moshi, wao walikuja huku Tanga. Badala yake sasa wakati wanarudi nikasikia wamepata ajali na wamefariki watu 7 na majeruhi mmoja. Kwa hiyo ikanikuta mimi najiuliza maswali mengi, ni kwa nini mimi nilibakizwa kule Moshi, lakini ni kusudi la Mungu tu imetokea hivyo. Huyu marehemu ni ndugu yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Ndio, na si marehemu tu, hata watoto wake mimi nimeishi nao muda mwingi. Tuliachana tu kipindi ambacho mimi nilikuwa naenda masomoni, ila nilivyokuwa narudi nilikuwa muda mwingi naenda kwa huyu kaka yangu, na kaka yangu ndio aliyenisomesha. Na ukiangalia hata huyo kaka mwingine ambaye amefariki pamoja naye pia ni kaka yangu ambaye ni ndugu yangu wa karibu sana, tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo mengi. Na hasa ukiangalia watoto ni kama watoto wangu ambao nimewalea kabisa. Tulikuwa tunashirikiana vitu vingi, alafu ukiangalia yeye ndo aliyenisomesha, yeye ndo aliyenilipia ada. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, vingine havisemeki kwa sababu ni vya kifamilia zaidi. Ndio. Safari yeye aliomba ruhusa kazini kwa ajili ya mambo ya kifamilia, na alichukua watoto wake pamoja na mdogo wake na mtoto wa mdogo wake. Mdogo wake alitamani kumtambulisha mtoto wake nyumbani, na pia aliwachukua watoto wake kwa ajili ya kuwaleta angalau wamsalimie bibi yao. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Tukio hili lilitokea juzi juzi, ndio tulipata taarifa ya hiyo habari. Yeye ni kaka mkubwa, sio wa familia tu, ni wa ukoo mzima. Kwa hiyo ametuachia pengo kubwa, kwa sababu wengi tulikuwa tunamtegemea yeye, hasa ukiangalia mimi mwenyewe amenisomesha. Kwa hiyo sina budi kusema mchango wake ulikuwa mkubwa zaidi, na ndio mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa kweli. Hiyo tangulia nayo ni wote ni wa kwake, isipokuwa tu mdogo wake na mtoto wa mdogo wake, ila wote ni wa kwake.
Sawa, poleni sana.
Asante sana.